Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika channel ya kupendwa hii hapa ya DarLiveTrends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakusaidia wewe kuweza kupata update ambazo kusema za ukweli haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, asikwambie mtu babu, sija akakuroga mtu akakwambia hivi vikaenda vile wala vile vikaenda vile, lakini tu unachotakiwa kujua ni kwamba hebu wewe siku zote kuwa mpambanaji wa nguvu kabisa, lakini pia usisahau kumwomba Mwenyezi Mungu katika kila kitu ambacho wewe unataka kukifanya, na hapo bana ndipo ambapo utawini. Bana, tunajua kabisa siku zote hii ni media yako kubwa kabisa ambayo inakuletea zile update zilizokwenda shule za mastaa Bongo, lakini pia abroad, lakini pia na Afrika nzima. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, sikwambie mtu babu, tunajua kabisa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wapi walitoka wapi, lakini wapi mpaka walipofikia. Tunaona kabisa kila mmoja sasa hivi akiwa na maisha yake, Diamond akiwa na maisha yake, lakini pia Tanasha Donna Oketch akiwa na maisha yake, na hivyo kila mmoja ameamua ku move on na maisha yake, na kila mmoja akiendelea kufanya mishemishe zake ambazo zinamuingizia kipato, ambazo zinamgea riski ya kuweza kumkidhisha mahitaji yake. Kitu hicho hapo bana kimekuwa kitu cha kipekee, kimekuwa kitu kizuri sana katika maisha, kwa sababu mtu ambaye anaweza kupata riski ni mtu ambaye kwa kweli inabidi aheshimike, lakini pia inabidi amshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini bwana, tunajua kabisa vijembe vya Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz vimekuwa vikionekana wazi wazi, ambapo hata kama angekuwa hamtaji lakini pia ameonekana pia kuchoshwa na ile ambayo ama zile tabia ambazo alikutana na Diamond Platnumz. Ila Tanasha Donna Oketch ameonekana kabisa akizungumzia ukiburi wa Diamond Platnumz kwamba ndio unaomponza, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa kiburi, amekuwa haoni kama sehemu ambayo amekosea kuweza kumuomba msamaha Tanasha Donna Oketch. Wewe ukishaona kama kweli umemkosea mtu na kitu ulichokifanya sio kizuri, basi inatakiwa ukamwombe msamaha na yale mambo yaishe. Lakini Diamond Platnumz ameonekana kung'ang'ania na misimamo yake na kumuona kwamba Tanasha Donna Oketch si lolote si chochote ila kwa sababu yeye anajua kabisa maisha yake anaweza kuendeshwa bila Tanasha Donna Oketch, na hapo ndipo ambapo yeye ana fail. Bwana, Tanasha Donna amesema kwamba Diamond Platnumz akaacha kiburi, basi atakuwa mtu poa sana, atakuwa mtu pisi sana. Lakini tu Diamond Platnumz asipoacha kiburi na akaendelea, basi atakuwa ni mtu ambaye atakuja kupotea na atakuja kupata hasara kubwa sana katika maisha yake. Bwana, Tanasha Donna Oketch maneno anayoongea ni maneno ambayo unaweza kuyachukulia poa, lakini maneno ya msingi sana ambayo wewe kama wewe unaweza usijue maana yake, lakini ukifikiria ukakaa chini na ukawaza kwa kina, ndipo ambapo utamwelewa kitu gani ambacho unakifanya. Apologies, unapoona wewe unapokuwa na kiburi, maana yake hata kama wewe utakuwa umefanya kitu ambacho utaona kabisa wewe kwako ni si sahihi. Yani kwamba wewe kwako utaona kitu kile pale si sahihi, lakini kwa sababu ya ukiburi wako utataka kiwe upande wako, na utaona kabisa kitu ambacho wewe unakifanya ni sahihi, ili mradi tu kuwakomesha wenzako, kitu ambacho kusema za ukweli sio kizuri hata kidogo. Kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikipenda sana kukifanya, lakini at the end of the day kimekuwa na matokeo hasi, kwa sababu kila mmoja anajua kabisa kiburi sio kitu kizuri katika maisha na wala si kitu ambacho cha kuzingatiwa kabisa katika maisha. Kimeweza kuponza watu wengi, kwa sababu kiburi huweza kutengeneza chuki baina ya mtu na mtu. Na ukakutana na mtu mwenye kiburi zaidi, basi hapo ndipo ambapo utakuja kuamini maneno yangu, kwa sababu viburi huweza kugombanisha nchi na nchi, viburi huweza mpaka watu kufikia hatua ya kuchukuana uhai, kwa sababu kiburi, mtu ukimletea kiburi, maana yake mkikutana mtataka Kwa hiyo hapo mkitaka kuonyeshana sasa, hapo ndio madhara makubwa huweza kuja. Lakini wewe ukawa hauna kiburi ya basi unaweza kumaliza na mwenza wako au na mtu wako, au hata kama ilikuwa ni biashara basi kuweza kufikia mwafaka mzuri. So TanashaDonna Oketch ni kitu kizuri sana ambacho anakiongea hiki hapa, japo mashabiki wa Diamond Platnumz wanaonekana kumtetea sana Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa Zari the Boss Lady ndio ambao wanaonekana kabisa kumchukia TanashaDonna Oketch na kusema kwamba TanashaDonna Oketch mambo yote hayo alishakwisha ambiwa, lakini yeye akajifanya mjuaji, yeye akajiona yeye anaweza sana mahusiano kuliko watu wengine. Naona sasa amempata, kwa hiyo hatakiwi alalamike na mtu yoyote, anatakiwa ajilalamikie yeye mwenyewe, kwa sababu yeye kama yeye haya yote ndiyo ambayo ameyasababisha. Kitu hiko hapo bwana kimekuwa kitu ambacho kusema za ukweli kikionekana kama vile kikiwa uongo, lakini pia kikionekana pia kina maana ndani yake, kwa sababu watu wengi kweli kabla TanashaDonna Oketch hajaingia katika mahusiano na Diamond Platnumz na akiwa katikati aliambiwa kabisa, mwanadada wewe chukua tahadhari, Diamond Platnumz ni mtu mbaya sana katika mahusiano, ni mtu ambaye ni mnyanyapaji wa kijinsia, hivyo uwe lazima uwe chonjo, lazima uwe makini, kwa sababu Diamond Platnumz si mpendaji kutokana na status yake aliyokuwa nayo. Ila tu TanashaDonna Oketch hajataka kuamini kitu ambacho Diamond Platnumz au ama watu ambao wanamwambia kuhusu Diamond Platnumz kwamba ni kweli. Na alikuja kabisa na kusema kwamba e bwana, e bwana, niacheni, niacheni, Diamond Platnumz ni mtu sahihi kwangu, hivi na hivi na hivi. Lakini at the end of the day tuliona kabisa Diamond Platnumz aliweza kufika, aliweza kumfanya kitu kibaya sana ambacho yeye mwenyewe hajaweza kukiamini. So basi bwana, vitu kama vile pale vinawezaga kutokea kwa sababu tunajua kabisa vitu vile pale hutokea kwa sababu tu ya kutokea, na siku zote tunajua katika mahusiano bwana, sometimes unaweza kuwa kipofu kwa muda kutokana na mahusiano yale tu, kwa sababu tunajua kabisa wakati watu wanaongea mambo mengi sana ndio wakati ambapo TanashaDonna Oketch alishakolewa na muhogo wa jang'ombe wa Diamond Platnumz, hivyo usingeweza kuongea chochote kile, yeye akaweza kukuelewa. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch kuna wakati pia hakupasa kulaumiwa kwa sababu tayari alikuwa ameshaingia katika mahusiano yale, kwa hiyo asingeweza kuweza kufanya kitu chochote ili aweze kuterminate na Diamond Platnumz kwa sababu ya maneno. Aliamini kwamba Diamond Platnumz atakuwa upande wake all the time, lakini mambo hayajakuwa kama vile ambavyo yeye aliweza kufikiria, bali kwake imebaki kuwa funzo, kwake imebaki kuwa kama vile amepita maisha yake sehemu fulani, na hivyo tu ataendeleza na maisha yake mengine. E bwana, kitu hiko hapo kimeweza kumsababishia TanashaDonna Oketch aweze kudhoofika. Tulimwona kabisa aliweza kukonda kwa muda mfupi kutokana na situation ile pale, lakini TanashaDonna Oketch ni mwanamke strong, aliweza kurecover well na sasa hivi anafanya vyema. E bwana, mtazamaji wangu, najua utakuwa na maoni mengi sana, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.